Mfupi kakufuli. Alafu nakuangalia sana shobo shobo, si ndio? Mbona mshobokia shobokia mtu amesha kufuatilia, ona pale anapokuambia, ama wewe usimfuatilie wewe. Kwa mawe acha shobo. Mbona mshobo mtu hakutaki?
Ewe. Nonje kapita.
Baba mchungaji.
Ah, Nonje. Za kupotezana tena.
Ai, safi kabisa nakuona Biblia mkononi.
Ah, yani hapa ni mwendo wa Biblia. Si unajua tena ndio kazi yangu kuleta kwenye hiki kijiji. Ila najua hii wago napenda kuiogopa sana. Ngoja niweke pembeni kidogo.
Ah, wapi siwezi kuiogopa na hata hivyo lazima utoke nayo pale. Unatokaje pale?
Ah, wewe sio kwa ule mtegolozi. Ah, yani kipae kodi ya namba moja nikitaka kutoka pale ni Biblia.
Eh.
Sasa sikia, vipi swala letu linaendaje?
Ah, swala lako ndio hivyo vizuri kabisa, ila tangu ile siku tulivyoachana pale Rose bado sijaonana naye.
Bado mnyonge vipi? Umekula kweli?
Leo siko vizuri baba mchungaji, unajua tena madeni madeni, leo nina kikoba, kwa hiyo ningefanya mpango.
Eh bwana. Ah, usijali vitu vyangu hivyo, lakini mimi nitakuwezesha tu. Sema mimi nipo, kwa hiyo kama mimi nikiwepo ukifanya tu kazi yangu kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo.
Sawa, haina shida, nitalifanyia jambo lako hili.
Ya, lakini leo mnyonge sana aise.
Usijali. Sina hata pesa.
Ndio ufanye kazi mama, tenteni zinakuhusu.
Wala usijali.
Ya, yani ukifanya vile tu mimi nipo, kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo usijali kabisa. Umenielewa? Yaani Rose mimi ananichanganya sana.
Sawa.
Hebu funga macho nikwambie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pepo wachafu zikamwachie binti huyu. Nonje, simama nikwambie. Nonje. Bibi, mbona ameukimbia au mnaogomvi naye?
Hivi Gilgad, umekimbia kanisani tena katikati ya ibada. Are you serious?
Yaani baada ya kwanza tuzungumzie swala linaloendelea hapo, unazungumzia mambo yaliyopita. Ongelea present, msoma swala aliyopita. Mimi niko namwambia mtu amekuona mbona ameondoka? Hauna ugomvi naye?
Nisikilize, vile nimewasikia the way natoka huko mlichokuwa mnakiongea hapa. Usinifanye mimi vile sina akili.
Yaani mtu kaomba maombi, kwa nini simuombee?
Hey, let me you quiet. Nimewasikiliza mwanzo mwisho na hakitofanikiwa.
Okay, it's so fine.
Mnajikuta vile ni wajanja, mnaniona mimi sina akili, vile niko na akili timamu. Nisikia, naelewa mwanzo mwisho. Sasa basi,
Imekuwa hayo tena.
take care.
Ili sisi mambo mengine yaendelee. Mkuu. Naweza kusema ka surprise kukutana tena.
Kinguya.
Vipi mkuu wangu?
Safi kwema.
Wema, safari ya wapi mkuu wangu hii? Kajua kanapowaka kama hivi. Mchana wote wapi huku mkuu?
Naenda hapo kwa mkulima hapo, manake kwa skendo ambazo nasikia huko mtaani. Na wewe mwenyewe ushawahi kuniambia ile siku. Kwa hiyo naenda mwenyewe kujihakikishia.
Kwa mkulima nyumbani ama shambani kwake?
Naenda shambani kwa mkulima.
Sawa mkuu wangu, mimi naweza nikasema sawa kwa sababu siwezi nikakupinga mkuu wangu. Umeona? Ila naweza nikasema kwamba mkuu, kuwa makini. Si unajua lile shamba lilivyokuwa la moto. Kwa hiyo ukiliingilia ovyo ovyo ama ukaenda kimazingira ya utofauti, naweza katokea jambo. Kwa hiyo naweza nikasema mkuu, nenda Huku naangalia ama kuwa makini mkuu. Si unajua lile shamba.
Sasa kuniona mimi mtoto mdogo.
Ah, mna mkuu wangu.
Mimi nayaweza.
Na leo nakuona mkuu na furaha, sijui nini kimekukuna. Naweza nikasema kipele kimepata mkunaji. Nini leo kimefanya una furaha?
Nakosaje kufurahi kwanza?
Ndio nashangaa.
Kwa sababu jambo langu ambalo nilikuwa nalitaka limefanikishwa. Nilimpa kazi Nonje.
Wow, yani ninasemaga wa afu wow. Yani wow wow. Alo, naweza nikasema da Nonje sasa hivi anafanya kazi nzuri sana. Katika mtu ambaye ninaompenda, ninaofanya naye kazi na nampenda, ni napenda maendeleo yake au maendeleo yetu. Dada Nonje. Nonje sasa hivi anafanya kazi vizuri, ninachompenda sio mjeuri. Nonje bwana, unaweza ukamtuma hata saa 6 usiku. Bwana njoo hapo, ukampigia simu moja tu akafika fast, akapaa kama kunguru vile. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema dada Nonje anafanya sasa hivi kazi vizuri, na mtu ambaye anahitaji maua yake mkuu, unaweza nikasema Nonje naye apate maua yake, japo mwenyewe anafanya kazi vizuri. Nisijisahau na mwenyewe kujisifia.
Ni sawa. Alafu nilikupa kazi ile lungu umefikia wapi?
Ile lungu bwana, ni kweli mkuu wangu. Hapa tu unaponiona nimetoka zangu nyumbani. Hapa mguu wa kutoka naenda kwake. Yaani hapa unaponiona hapa naenda kusuka mipango. Yaani hapa unaponiona mkuu wangu naenda kukaa na dada yangu Nonje mezani. Tujue tunafanya fanyaje ili tujue mipango yetu iende vizuri na tujue tunamuingiliaje yule kijana.
Sawa sawa.
Maana yake tukisema tumuingilie tu ovyo ovyo, tusije tukaumbuka fuka zetu ikaharibika. Kwa hapa ninachokihitaji kama nilichokifanya na nilichokiamua na nilichokifikiria, natoka hapa naenda kwa dadangu Nonje tusuke mipango yetu vizuri ili bila mitata yote au bila matata yoyote.
Ndio.
Tujue tunafanyaje, tunaanza stage hii, tunahamia hapa, tunahamia hapa, ili tusije tukaumbuka, kwa sababu mtoto wa moto yule mkuu. Hey, umeona?
Yaani mimi napenda vijana kama nyinyi.
Ni kweli kwa
Yaani muda wote mpo kwenye mstari. Jambo linatokea, unakuwa wa kwanza unakimbilia, unafanya.
Ni kweli kabisa. Kwa hapa ni kweli bwana, manake tushaumbuka sana ama tushateleza teleza sana.
Nawapenda sana.
Kwa hili jambo mimi sitaki nije niteleze, kwa sababu nikiteleza nitajisikia vibaya sana, na halitoteleza, sitoteleza, ni mkuna kuahidi.
Sawa sawa.
Hapa kazi moja nitatoka naye jino moja, yaani nahakikisha yule mtoto mpaka atokuwepo hapa duniani ama kwenye kijiji hichi, lazima tu survive sisi wenyewe.
Sawa sawa. Basi sawa, ngoja mimi niende nikaangalie huku. Nikirudi huku tutaongea mimi na wewe. Alafu nataka nikupe kazi ya kugawa kadi.
Basi kadi za kliniki ama hamna.
Ya kliniki wapi na wewe? Nataka ni moyo wa nakupa kadi sambazi sambazi hapo.
Wow. Naamini kabisa kijiji chote kitajua baada ya ndoa yetu, eti ndoa yetu, ndoa yako mkuu wangu. Ila ili swala sio la kulizungumzia hapa mkuu, ili swala la kulikalia mezani na kukaa wote wanakijiji, wana nini, wana gang, tukae tunajua tunalifanyaje ili swala ili tujue, maana tukisema tuliongelee njiani maneno yatakuwa mengi afu haitopendeza. Sasa hapa mkuu, acha mimi nikuache uende, mimi niende kwa dadangu Nonje tukasuke mipango, ila hilo swala tutakuja kuliongelea mkuu, kwa sababu
Basi sawa, wewe nenda. Jioni mimi na wewe tutakutana. Nitakupa kazi ya kugawa kadi.
Kadi tena haina shida mkuu wangu, mimi acha niende kwa Nonje, wewe nenda shambani mkuu wangu.
Basi sawa, haina shida.
Wewe mkuu wewe bwana. Ila huyu mkuu bwana huyu ana vituko huyu.
Mwanangu, afadhali nimekuona umekuja baba, maana nina shida na wewe tena, na shida sana na wewe, yani ya muhimu sana.
Issue gani mama?
Maana jana pitapita zangu nimekutana na Zawadi na Queen kwamba analalamika Nonje anawadai jiwe, amepoteza jiwe lake, kwa hiyo anadaiwa. Basi wanatetemeka mpaka analia, Zawadi analia. Sasa mimi sipendi alie, na mimi nampenda yule awe mkwe wangu, anakosa amani. Kwa nini? Je, utamsaidiaje Zawadi mwanangu?
Yaani kumsaidia nimtafute Nonje.
Nonje muombe msamaha.
Basi mama, nikutoe wasiwasi kuhusu Nonje. Mimi Nonje namuweza mama, namuweza.
Unamweza? We.
Hata sasa hivi ningesema niondoke nikamtafute nimwambie kuhusu ulivyoniambia, hawezi akanikatalia.
Bora iwe hivyo kwa sababu nini? Mwana nani hana amani kabisa Zawadi. Sipendi aishi bila amani. Na mimi nampenda yule binti. Msaidie hivyo basi.
Basi mama, usiwaze, mimi ngoja niende nikamtafute basi.
Sasa napika mwanangu, naandaa kupika hapa. Tule.
Sawa mama, pika, mimi naenda afu narudi nakuja kuona.
Utarudi.
Eh.
Haya.
Basi sawa.
Haya.
Kijiji hichi. Wajifanya leta uvivu kwenye kulima, mimi nikuja kupambana. Ila yaani kijiji hichi bwana kinashangaza. Sasa yule kalia chuma yule. Yaani siku ya kwanza tunaonana naye anaanza kujimaliza. Oh bwana, sijui nipe sijui na mimi si dawa uliotumia wewe. Sasa mimi najua anatumia dawa gani? Mimi dawa yangu kulima. Kama anataka alime. Yaani wanavyonifanyia matukio mimi ndio kwanza kama vile wananiambia endelea kulima.
Mkulima. Nini shamba limenawiri hivi? Huyu mtoto ni wa wapi huyu? Matukio yote ambayo tumemchapa yale, lakini bado tu kulima achi. Huyu mtoto kwao itakuwa mwanga mwanga. Sio bure. Hili shamba limenawiri hivi. Huyu kilichobakia ni kumnyonyoa tu manyoya. Huyu ameingia mtumbo wa kenge kama alivyosema Kingumi.
Wivu tu niendelee.
Kazi wanayo. Yaani huyu kazi anayo.
Napanda kabisa kuna nawiri hivi. Jitu lenyewe alikuta jitu la shamba polipoli. Ipo bize bize chafu. Tani kumpatia mtoto kama yule. Mtoto naye vipi? Umeelewa basi. Jamani. Taenda kumtafuta rafiki yangu. Hapa inabidi nipumzike kwanza, kesho nije nimalizie kuzoa hapa kweli. Nianze kulima kipande cha pili. Pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Nimalize. Na mimi mpaka nikikaribia kumaliza kabisa kote. Yaani kama nimeanzia mwanzo kwa ugumu mpaka nimefikia hatua hii, siwezi kukata tamaa. Wakiniuliza vipi bwana hii, bwana mimi nalima sijui chochote. Sasa hapa kirudi nyumbani tu kuweka vifaa vyangu moja kwa moja kumtafuta yule mzee. Yule mzee ana kitu kabisa anaonekana.
Sijui Gilgad tayari ameshaenda wapi? Yaani huyu anasumbua watu. Sio anajikuta yeye tayari ni mwenyeji. Anaondoka bila hata kuniaga. Mimi ndo mwenyeji wake. Yaani Gilgad vile ana matatizo sana. Alafu hiki kijiji nahisi kitamshinda.
Odi. Akunaga?
We nani?
Akunaga?
We, nipo huku.
Kweli.
Nipo huku. Ah, kalia chuma.
Niambie ndugu yangu.
Karibu bwana.
Ah, asante.
Nipo huku bwana, punga punga upepo.
Kweli ndugu yangu.
Ah. Joto kali.
Sasa mimi nashangaa kule napita tu mlango mwa nikasema huyu ndugu yangu vipi tena mbona mlango kaacha wazi?
Kijijini. Si unajua watu wanavyoaminiana hapa bwana.
Nikajua labda umelala ndugu yangu.
Hapana, joto ndani kali sana. Nikaamua nije nitulie hapa. Karibu.
Kunaga ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante. Vipi ndugu yangu?
Safi, habari za safari bwana?
Ah, namshukuru Mungu bwana. Hakunaga bwana ndugu yangu. Sijui kijijini hapa panaendeleaje.
Ah, kijiji safi bwana. Unajua kwenye maisha mambo ya migongano ipo.
Kawaida.
Kuna kugongana, kuna kufanyaje, kuna kukwaruzana. Mradi maisha yaende tu.
Hata watu washasema, hata vile vyombo vikiwa kwenye kabati lazima usikie ngengenge Lazima kugongana kwa vitu.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ndugu yangu, kwanza nimefika hapa tu kufika kijijini. Nimepata habari.
Hivi Gilgad ana matatizo gani? Hapa tayari ameshaondoka, sijui vile hata ameenda wapi. Anashindwa kutambua mimi ndo mwenyeji wake. Na tulikubaliana akija hapa kama kubili kwenye mitaa tutaenda wote, mimi ndo mwenyeji nitamuelekeza huku na huku. Lakini siku hizi naona anatoka toka tu anajipangia pangia, basi aniage. Mimi nahisi sijui atakuwa ameenda kwa Nonje, maana siku ile nimemkuta na Nonje. Yaani isitoshe Gilgad anatoroka ibadani. Hivi anajua umuhimu wa ibada Gilgad? Lakini tulivyokuwa chuo alikuwa ni mtu ambaye ametulia, ila tabia zake bado hajazirekebisha. Ila yeye na Nonje nahisi kuna kitu.
Taarifa gani hiyo?
Ndugu yangu, ninapokuambia ile shamba lile Huku mtoto kautaka.
La wapi? Ili shamba nalojua mimi.
Hilo hilo ndugu yangu. Mimi ninapokuambia nimetoka huko, nimepita shamba lina vindola. Sasa vile sio vindola, vinakuwa vindolala.
Bwana unasema kweli?
Shamba limejaa vindola vimenona.
Vitu vimesta, yani vindola vikastawi lile shamba. Wewe bwana lile shamba limetolewa kafara mbuzi. Ninavyojua mimi.
Ndugu yangu, Unaona nilivyotoka kwenye shamba nikatoka nikakutana na huyu shehe anapenda kuvaa kibagarashia hapa kuna wanawake.
Ende likastawi. Shehe gani? Aha, Kinguya.
Nikaanza kumwambia, asa yule Kinguya anaanza kuniambia yule mkulima kaweza wenye shamba.
Kaweza wenye shamba.
Mkulima.
Maanake wamemshindwa.
Bado bado nikasema hebu subiri niendelee kuzunguka niende kwa Kunaga. Nafika bondeni. Nimekutana na huyo mkulima mwenyewe.
Anaitwa nani yule?
Huyo anaitwa Mzumeni.
Mzumeni.
Yule mwamba. Lile babado. Yule mwamba kwanza mimi nikaanza kufafanua jina lake, yani nikalichukua ile jina nikaleta kwa kabila yetu. Mzumeni maana yake nini? Mkimbieni, na maana wenye shamba wamemkimbia, wamemwachia shamba.
Gilgad nahisi hayuko sawa, kwa sababu mjumbe vile ametupa ruhusa ya kuweza kufanya mkutano muda na wakati wowote tutakaojisikia. Haya, nimemwambia wiki ijayo vile tufanye mkutano, anaanza subiri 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 subiri. Hivi anajua madhara ya kusubiri subiri. Hapo ndipo shetani anapopata kukanyaga hapo hapo. Ila na imani kama yeye vile amepanga na Nonje ili kuniangusha mimi nisisimame na Mungu wangu, hawatofaulu. Ila wiki ijayo mkutano nitaupanga na nitasimama mwenyewe na nitaalika watu mbalimbali watakaokuwa wamekubali kuja watakuja, na yeye atabaki kushangaa. Naona vile ananiona mimi, sijajua Gilgad ana matatizo gani, na ikiwezekana baada ya hapa nipige simu makao makuu. Hiki anachokifanya huku kijijini sicho ambacho alipangiwa kuja huku. Nikipiga simu nione watasemaje, ili waniletee ikiwezekana mtu mwingine, alafu yeye arudi. Ananichanganya akili sana mpaka anajikuta naongea peke yangu.
Acha masiala, kwa sababu ile shamba ninavyojua, lile shamba ninavyojua mimi hadi vitu vikastawi.
Lile babadu.
Kwa kweli yupo vizuri.
Wewe unasemaje ndugu yangu? Kwa ninavyokuambia hapa mimi ndugu yangu, yule mtu muhawi.
Kwa hiyo tuseme yule muhawi.
Muhawi. Yule babadu yule nomo. Sasa mimi ninavyokuambia ndugu yangu, mipango yangu yote mimi yule namtaka yule. Yaani yule pale, umeona hizi hela ambazo nimechukua kwa babu hizi. Nishauza ng'ombe hao Zote nataka niwekeze mimi kwenye vindola.
wawili. Bwana kalia chuma. Usije kupoteza hela, utakuja kuikumbuka hiyo.
Huu ndo msimu ndugu yangu, vitu vinaingia sokoni, tupeleke vindola ndugu yangu.
Kalia chuma. Usije kwenda kuchukua tena ng'ombe uuze. Hela itapotea. Mimi najua hiki kijiji kilivyo.
Sio nitazikumbuka. Sasa nitafanyaje? Nitabaki na hela ndani. Si ndio kila siku mara umechukua 5,000, mara umechukua hela unamaliza. Ndugu yangu, mimi pointi yangu ya msingi. Mzumeni na dili naye. Yaani yule mpaka nipate. Yaani anapochukua vindola vyake tunaenda sokoni, mimi mwenyewe lazima nifanye mpango. Na huu mwezi tena na mimi nalima. Sio tu kuchukua vya watu, nalima.
Sawa kama utalima, lakini ninachokwambia kitu kimoja. Kuwa makini.
Na usije unajikuta nikirudi sasa hivi ng'ombe zimeisha kwa babu. Ndugu yangu.
Unajua
Hapa sasa sijui nikamtafutie wapi. Sijui atakuwa amepandisha juu, sijui atakuwa ameenda huku. Ngoja nikamtafute.
Ah, Rose.
Hey. Leo umevaa smart, umependeza.
Siku moja moja sio mbaya, waga napigaga pigo hizi.
Sasa hivyo vile ukivaa alafu ukaja kanisani, yani unatoka chicha, ila uvae kiatu hapo chini.
Na naamini hata mke nitapata.
Ah, hamna shida.
Niambie dada.
Poa. Za tangu siku ile?
Ah, namshukuru Mungu. Hapa kwenyewe tu nimetoka zangu mnadani hapa mara moja. Kuna kisehemu changu nimeenda kukiweka vizuri kwa ajili ya kwenda kuuza mazao yetu.
Oh. Okay, sawa. Na mimi vile naenda hivi kumtafuta Gilgad. Yule mtumishi nilikwambia siku ile namtafuta, basi na leo karudia yale yale. Na sio leo tu wala sio siku ile. Kila siku lazima nitoroke. Sio mwenyeji, lakini sijui vile anaendaga wapi. Kuna wakati anatoroka mpaka kanisani.
Kwa hiyo
Sijui amekumbwa na nini, mimi hata vile sielewi.
nataka kuniambia kondoo ameanza kutoroka zizini.
Ndo manake. Sijajua vile ana tatizo gani. Ndio nataka nimtafute huku ila sina uhakika. Nikimkosa huku nitapandisha huko juu. Nitamwangaza kote vile nikimpata ndo kama hivyo. Ila leo nikimpata nataka niongee naye misingi mambo matatu, nadhani atanielewa.
Dadangu, hiyo kweli changamoto. Na hiyo changamoto si ndogo. Ila na imani kondoo aliyetoroka zizini una uwezo wa kumrudisha kwa sababu una imani na unajua nini unafanya.
Ni kweli, ni kweli hakuna kitakachonishinda kwa maana nilikuja hapa kijijini kwa ajili ya mambo kama haya. Kwa hiyo hakuna kitakachonishinda. Kikubwa ni kuomba Mungu anisimamie katika majaribu mbalimbali, kwa sababu mitume na nabii walipitia mitihani kama hiyo. Kwa hiyo ni nini mbaya isinipate mimi? Pia mjumbe alituruhusu kufanya mkutano hapa kijijini, lakini mwenzangu kila nikimwambia anakona kona, na mjumbe alishaturuhusu fanyeni mkutano, lakini nashangaa kila ninapotaka kufanya.
Dada Rose, unajua kuna kitu kinachanganya sana. Hivi umeona huyu dada? Huyu mimi mtu wa tatu kuna naye katika kijiji hichi. Wana matatizo, si matatizo gani? Sio akili zao zimeanza kupungua. Kwa sababu mara anakutana na mtu anacheka cheka. Mara mtu si ananiambia sasa anatafuta nini? Mara huyu anapita bila sababu. Hivi akianguka pale tukishindwa kumsaidia atamlaumu nani?
Huwezi jua vile amekumbwa na nini. Unajua binadamu kuna wakati unaweza ukachanganyikiwa, ukatembea unaongea peke yako na wakakuona umechanganyikiwa, ila nahisi huyu binti nimemkumbuka. Niliambiwa sijui anaitwa Queen, ana rafiki yake ambaye alinieleza wanatafuta jiwe sijui wampelekee binti anaitwa Nonje. Sasa sijui vile ni jiwe gani, mpaka leo siwajui. Ndugu yake nikimkuta vile amevurugwa. Sasa na huyu nahisi ndo hayo hayo mambo.
Sema dadangu, kuna watu wengine ndio desturi yao. Ila nisikucheleweshe kwa sababu umeambiwa unamtafuta Gilgal. Nikuache uende na mimi hapa nategemea nikiuza mazao yangu siku ya mnada, sababu nimetoka huko. Nitafunga safari nielekee.
Unaenda wapi tena? Hey.
Dada bwana. Nataka niende Kenya mara moja.
Itakuwa vizuri.
Kuna jamangu mmoja anaitwa John Katumbo Jesus. Amenipigia simu ameniambia kuna mazao mapya, yani mbegu, nikafate kule.
Sawa, ukishauza hayo mazao yako utoe sadaka kama fungu la kumi, na Mungu atakubariki, utazidi kulima mashamba na mashamba.
Sio fungu la kumi tu, hata kwenye huo mkutano nitahudhuria.
Amina. Mungu akubariki.
Jali, tutaonana tena.
Na Mungu atakubariki.
Ila wana kijiji hicho wamepagawa.
Amina.
Dada ana imani sana.
Yaani Mungu amlinde. Kijiji na mimi kitabadilika. Na huyu naye anakimbia kimbia tu, hata salamu hapa. Au naye ndo kipa katoka naye wale wale. Goli lipo wazi watu wanafunga. Utajua mwenyewe. Haya, kama usikii.
Sasa leo lazima mkulima ajae kwenye 18 zangu. Huu ndio wakati wa kuifanya kazi niliyopewa na mkuu pamoja na Kinguya.
Jamaa, haamini kama nitaenda.